Kuna timu ya kutoka kwa penati na kuna timu ya kushinda dakika 90. Yanga haiwezi kafika kwenye penati kwa kiwango gani ulichokuwa nacho. Sisi tunasema kwamba dakika 90 tunaamua magoli matatu, manne, matano, sita, tunamaliza mchezo. Eh bwana, tunasema tukutane baada ya mpira kuisha, fungeni mageti tumalizane wenyewe.
Nipo na Williams pamoja na Wilbord mzee wa mashuka hapa kwa ajili ya kuzungumza. Kilichopo mbele yetu ni mchezo wa Ngao ya Jamii na hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Williams, mambo vipi?
Eh bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Huyu ni pacha wangu, lakini kinachotutenganisha upacha wetu ni kwa sababu yeye utopolo, mimi ni shabiki wa Simba.
Hapo ndo upacha umetenga.
Upacha unapotengana.
Yani sio kweli kwa sababu sema huyu ni mwananchi, mimi ni mpinga katiba.
Ni kweli? Nani mpinga katiba?
Huyu hapa.
Katiba ya nani naipinga?
Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nilileta maendeleo mpaka leo tunaishi kwa uhuru na amani, lakini wao walitafanya kuanza kuchochea ili mradi kwamba tutawaliwe. Kwa hiyo ina maana kwamba yote kwa yote yeye ndo alijitenga kwetu kwenye familia. Kwa sababu ukiangalia familia yetu wote ni Yanga. Sasa tunajiuliza kwamba yeye ni damu gani mpaka kuwa shabiki wa Simba. Kwa sababu ukiangalia uzao wote kuanzia bibi, babu, nani, vitukuu nini na mpaka dakika hii familia nzima ni Yanga.
Sawa.
Yeye ni damu imetoka wapi? Inabidi tumuulize mama kwamba je, huyu ni ukoo wetu au ni tofauti?
Wanasema kwenye msafara wa mamba lazima kenge awepo. Kwa hiyo pengine labda mimi ndo kenge mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana kwenye msafara wa mamba na kenge yupo, haiwezekani ukoo mzima mpaka vitukuu wote ni wawe Ukawa.
Wanasema timu za kurithi.
Lazima atokee shujaa mmoja ambaye awe upande hata wa CCM. Wote unakuta ni Ukawa au wote ni CCM. Lazima atokee mtu mmoja ili tupate maendeleo. Kwa hiyo niliona nyumba imepoa sana, kamini mimi siwezi kuwa kwao kwa upande wao. Timu zaidi ya miaka 40 inashangilia ubingwa tu na haijulikani wala kimataifa, ni aibu. Kwa hiyo nikaona ngoja mimi niende kwenye level za kimataifa.
Sawa, tunaanza na Williams kwenye mchezo wa leo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans. Mara tano mfululizo amekuwa akikufunga. Kwenye mchezo huu nini tutarajie?
Leo tunaenda kupata kwanza surprise. Wao tunaenda kwa surprise kwa sababu ukiangalia of course hata dabi imekosa mvuto. Inaonekana dabi ni ya upande mmoja. Unajua kufungwa mara tano sio mchezo. Ina maana umefungwa mara ya kwanza hujajiuliza mara ya pili mpaka hivyo hivyo mara ya tano. Leo tunaenda mara ya sita. Lakini mimi moja kwa moja na matumaini makubwa sana kutokana na kikosi nilichokuwa nacho msimu huu. Nimekiona kikosi changu kwa mara ya kwanza kwenye Simba Day. Ukiachana na matamasha nani pre-season ambazo ilikuwa nacheza mbali na nyumbani, lakini kwa jicho langu nimeona kwenye uwanja nilikuwa naziona matokeo, si nilikuwa nayo.
Ambazo ulikuwa uzioni. Ulikuwa uzioni. Mbona ya saba mlikuwa mnabisha?
Saba ya wapi tena?
Ya mbili, saba mbili.
Wewe ulikuwepo.
Nikuulize wewe ulikuwa unaonea wapi?
Mimi nimeiona Simba kwa macho yangu Benjamin Mkapa.
So Misri lakini.
Mimi si nilikuwa naiona kwenye TV.
Hawa walikuwa waonyeshi.
Wewe?
Yanga nilionyeshwa kule Rwanda.
Yanga?
Walionyesha Rwanda ila ile ilikuwa ionyeshwe.
Kwenye lile kombe mlopewa.
Sawa, letu.
Ongeleni pre-season, ligi haijaanza mna kombe tayari.
Wewe bado ndo unatafuta.
Kombe langu la kwanza leo. Kwa moja kwa moja lazima tuende kwa tahadhari kubwa kwa sababu ukiangalia Yanga performance ya msimu jana mimi naweza nikasema Yanga ilikuwa iko kwenye quality. Tofauti na sasa hivi nilivyoona kwa Sport, nimeona ni timu bado ambayo inaonekana bado inajitafuta tafuta. Nimekuja kuiona hapa imecheza na timu ambayo nafasi ya 8 kwa ubora kwenye ligi ya Kenya. Wamecheza japokuwa wao wameenda kupiga bomu mocho alafu wanajisifu wameua kwa sababu timu nafasi ya 8 kwa ubora kwenye ligi ya Kenya, sisi tumecheza na timu nafasi ya pili. Kwa hiyo unaona hata mpira pengine wanaweza kusema kwamba tumecheza vibaya kutokana na timu imemaliza kwenye viwango vya juu. Timu nafasi ya pili na 8 ni mbingu na ardhi. Lakini kwa sababu wameiona wao wanasema Simba imecheza vibaya, lakini wao wanasema imecheza vizuri. Lakini ukiangalia kikosi cha kwenye tamasha la Mwananchi, Yanga ya kipindi cha kwanza kidogo ndio niliona wazungu wamo, lakini kipindi cha pili nadhani sio kwa sababu labda Zuchu ilikuwa ni tamasha la mapenzi aliwabembeleza sana. Kipindi cha pili unaona hata mashabiki wenyewe wamekaa kimya. Ni bora hata uangalie taarabu, pengine uangalie hata nani, unaweza ukaona vitu vingine tofauti na mpira. Lakini mimi kwa upande wangu leo vita inaenda kupigana, lakini mimi na imani tunaenda kushinda.
Ujue unapokuwa unaangalia burudani lazima ukae urelax, upause. Kwa sababu tulikuwa tunaangalia burudani, yani pasi zinapigwa, mpira unachezeka.
Kwa relax.
Kwa sasa tukawa tuna relax. Kwa sasa kwa ya nini tuanze kuna nini? Sisi matokeo tulikuwa tushapata. Kwa hiyo tulikuwa tuna relax. Kwa sasa tunasema kwamba sisi ule mpira sio kusema kwamba tulibembelezwa na Zuchu kweli kwa nyimbo nzuri tamu, kwa sababu siku zote hata mkeo bila kumwambia tu nyimbo za mapenzi uweze kuenjoy.
Lakini tamasha lenu watoto walikuwa hawezi kuangalia, maana kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika mule vilienda sana kwenye mahaba. Sasa watoto wenye miaka 16 17 wanaoipenda Yanga wanaweza wakaangalia vitu kama vile
Mbona wanasema miaka 18 usiangalie, lakini wanaangalia.
miaka, mimi nimeongelea wadogo miaka 7 8.
Wanaangalia kwenye TV. Ndio wanasema hivi kwamba movie hii kuanzia miaka 18 kushuka usiangalie, lakini
Hamjazingatia maadili. Ndio maana sisi tulileta Mbosso, bora ucheze kizombi zombi.
tutakutana uwanjani.
Kwa bwana, leo tunaingia vile vile kama tulivyoingia kwenye tamasha letu, tunaingia kizombi zombi kama kawaida vile vile, kama mazombi.
Yaani mazombi bado yanaendelea.
Bado mazombi yanaendelea kaka, bado mazombi yanaendelea. Kwa mimi nadhani kwenye dakika 90 za leo tunaenda kumchekesha kocha wao. Kocha wao leo ndo siku ya kwenda kucheka, si acheki. Leo tunaenda kumtekenya.
Na hakika anaenda kucheka Romain Folz.
Leo anaenda kucheka kaka. Kwa wachezaji wangu ambao nilikuwa nao kaka, acha hivi hivi waikatie tamaa. Mimi najua sio mimi peke yangu, hata watu wengi sana wanaikatia sana tamaa Simba Sport Club. Lakini leo tuna mbele ya Young Africans.
Ila mbele ya Young Africans.
Na sisi tunasema kwamba haya ni maandalizi ya kwenda mechi za klabu bingwa huko. Kwa hiyo leo ili kusudi hata ile timu ambayo tunaenda kuiendea Gaborone United ituogope, ni lazima tumfunge Yanga. Kaka, sisi tuko nafasi ya 4 kwa ubora Afrika. Ni aibu sana kwamba kuna katimu kanatupiga mara 6. Hata kafu wanaweza wakashangaa huko kwamba inakuwaje timu ambayo haipo hata kwenye 10 bora ikamfunge timu nafasi ya 4 kwa ubora Afrika. Itakuwa ni aibu. Kwa hiyo leo kusudi kutoa zile aibu na ili kusudi kuwe kuna message ambayo imeenda kwenye vilabu vingine ambavyo vinataka kupambana na sisi kwenye kimataifa, lazima tuwatumie message kupitia Young Africans.
Sawa, tuhamie kwa mzee wa mashuka. Romain Folz ni mgeni ndani ya kikosi cha Young Africans na akiwa ndiye kocha wa kikosi hicho. Anaenda kukutana na Fadurahmani Davids ambaye amekaa na Simba kwa msimu ulioisha mzima na ameshakutana na Yanga kwa mara kadhaa. Ni faida kwa Fadurahmani Davids mbele ya Romain Folz?
Ni kwa sababu kiangalia kwamba yule amekaa muda mrefu kwenye kikosi cha Simba lakini hana mafanikio mbele ya Yanga. Lakini sasa kwamba sisi tukisema kwamba yule amekuja kocha mpya, lakini tunasema kwamba sio sababu ya kuanza kusema kwamba yule ataenda kuchukua matokeo kwa sababu kama muda mrefu. Yule ana wachezaji wazuri na yule ana wachezaji wabovu. Nasema kwamba kwa Afrika hii kipimo ili ujione bora, yani ulijione bora, inabidi ukutane na Yanga Afrika ndio ujione kwamba je, unaweza ukakutana na nani. Bila kukutana na Yanga na maana kwamba bado hujajipima kama uko kwenye level gani. Nasema kwamba yote kwa yote kwamba Simba kipimo chake kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa inabidi afanye vizuri leo. Asipofanya vizuri ni kwamba tunasema kwamba
Unasema kwamba unasikia maneno ya Wilbard mzee wa mashuka.
Namsikia maneno yake anatamba sana, lakini mimi nadhani baada ya dakika 90 atunze hayo maneno, tuje tutafutane tena baada ya dakika 90 kwenda kutokea pale, kwa sababu najua sasa hivi nje ya uwanja wanaweza wakaongea maneno yote na wanaweza wakaongea kila kitu, lakini baada ya dakika 90 nadhani ndio wataenda kuona surprise ya leo. Lakini hatutaki maneno kwamba oh ndio wanaanza kutufunga, oh, hatutaki yale maneno. Tunataka maneno ya kishujaa kama ambayo anaongea sasa hivi kabla ya mechi, ndio aje aongee yale yale. Na akifungwa anatakiwa ukubali mziki. Asije akasema wanakimbilia kwenye bahati. Ah, bahati yao leo imekuwa bahati yao. Hatutaki hivyo vitu vya bahati. Tunataka kiwango ndo aseme kwamba leo tumezidiwa kiwango, leo tumezidiwa mbinu.
Ukitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa asilimia kubwa Fadurahman Davids amehusika kwenye sajili ambazo zimefanyika kwa msimu huu. Kama mambo yakienda vinginevyo, Young Africans akapata ushindi mbele yako kwa mara sita mfululizo, wa kulaumiwa wa kwanza atakuwa ni Fadurahmani Davids au la?
Lawama kama nilivyokuambia mwanzo, lawama haziepukiki. Wachache tumeumbwa na busara, lawama wanazo wengi. Kwenye hii mechi ya leo, kama mimi kwa upande wangu Simba itaenda kufungwa kwa sababu ndo matokeo ya mpira, lakini imefungwa na performance aina gani? Kama imekuwa ni timu nambari 1 kiwanjani, mimi sitailaumu kwa sababu najua kesho yetu inayokuja ni kesho imara na ni kesho bora. Kufungwa kupo, unaweza ukawa una timu nzuri sana kama Yanga wanavyojinasibu na timu nzuri, lakini pia unaweza ukaenda ukafungwa na timu ambayo haina quality yoyote, timu ambayo haina uwezo wowote. Unaenda ukaenda kufungwa na ukaondoshwa, ukaona Simba ambayo watu wengi wanaibeza ikaenda ikanyakua kombe. Kwa hiyo mimi kupiga vita tunapigana wote, lakini point tunachukua Simba Sport Club.
Mzee wa mashuka, kwenye kikosi cha Simba leo nani wa kutolewa macho zaidi ambaye ni hatari mbele ya Young Africans?
Yani kwa jinsi nilivyoangalia mchezo wote wa siku ya kitchen party yao, yani ni kwamba hakuna mchezaji ambao mimi naweza nikasema kwamba nimtolee macho, kwa sababu kiangalia wao wana maingizo mapya mengi au sisi maingizo mapya ni machache. Kwa hiyo nasema kwamba sisi bado tuna muunganiko kuliko wao. Sisi nasema kwamba wakijichanganya tu, yani watakonga magoli, yani itakuwa kama ya Robertinho kwamba tiketi yake inaanzia hapa uwanjani harudi hata nyumbani. Mabegi anaweza kasha kuja nayo nani Davis anaweza kasha kuja nayo.
Yaani Fadlu amekuja.
Fadu anaweza kasha kuja na mabegi kabisa, kwa sababu unaweza ukakuta kwamba ndo sisi ndo siku yake ya mwisho.
Shukrani sana. Baada ya mpira kutamatika, Wilbard pamoja na Williams, naomba tukutane ili kujua nani mbabe katika mchezo wa leo.
Nachokiomba kwamba tunamuomba Mlilo afunge mageti, mtu asitoke mpaka tumalizane. Yaani tukiingia mageti yafungwe, hakuna mtu wa kutoka.
Williams, unamsikia?
Ikitokea tumeshinda kwa penalty, mimi sitaki bahati nasibu leo. Nataka maneno ya kishujaa uje uyaongee.
Kuna timu ya kutoka kwa penati na kuna timu ya kushinda dakika 90. Yanga haiwezi kafika kwenye penati kwa kiwango gani ulichokuwa nacho. Sisi tunasema kwamba dakika 90 tunaamua magoli matatu, manne, matano, sita, tunamaliza mchezo. Bwana, tunasema tukutane baada ya mpira kuisha, fungeni mageti tumalizane wenyewe kwa wenyewe.
Shukrani sana.
Amina.